Ni muda gani mtu anakuwa sasa huyu ni salafi, anafuata madhhabu salafi? Kwa sababu madhhabu salafi ni akhassu min alislam, ni lugha atakayoeleweke. Uislamu tushaona ni am, tukizungumza Uislamu ni general. Kuna mashia wajinasibisha na Uislamu, bali mpaka makadiano wajinasibisha na Uislamu. Kuna maibadhi, kuna watu wa tariqa, kuna jahamia, kuna kadha. Makundi ni mengi, kila mmoja anasibisha na Uislamu. Lakini hii ni am, ni general. Lakini kubakia katika madhhabu salaf, ma kana alayhi an-nabiy wa ashabuhu fi dhalika al-yawm, kubakia katika hali hiyo, hii ni very special, ni akhas. Kwa hiyo wengi walitoka, walibakia kuwa ni Waislamu madamu hawajayatenda yale ya kuwakufurisha, lakini hawakuwa ni watu waliofuata mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba zake, kama wale makhawariji tulivyoona, na akenda Ibn Abbas akawa nasihi, kama wale marafidha waliokufurisha masahaba tumeona nani Ata ibn Abi Rabah alimuuliza nani? Abu Hanifa, wewe watoka Kufa, ni kile kijiji kilichoifarikisha dini ikawa makundi, wewe upo kundi lipi? Kwa utajua kwamba kubakia katika madhhabu salafi ni akhas, ni very special ukilinganisha na Uislamu jumla. Sijui mnielewa? Mtakuwa mmeelewa. Mmoja elewa, hebu sema hujaelewa. Na wengine wazito mtakuwa mrudie mara tano, na watu vichwa vingine vizito. Kwa yale maeneo muhimu sio katoka na jambo sio sahihi. Sasa ili mtu sasa kuwa ni mtu wa sunna, ni salafi, lazima awe ana sifa fulani. Tumeona maneno ya Imamu Safarini kwamba mtu aliyelembelewa sifa ya bid'a huyo hayumo. Tulianza kugusia kidogo kwa kubakia katika madhhabu salaf ni kubakia katika yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake. Usije ukaingia katika bid'a yoyote. Ukiomba dua ya pamoja baada ya swala, wewe sio salafi, kwa sababu Bwana Mtume na masahaba zake hawakuomba dua ya pamoja baada ya swala. Unaelewa? Kama ilikuwa dua ya pamoja baada ya swala ni kheri, ingeifanya Rasul alayhi salatu wasalam na masahaba zake. Ndio maana ukitazama bid'a na maneno ya wanaozuoni, kwa nini bid'a inakuwa ni mbaya? Unamtuhumu Rasul alayhi salatu wasalam. Yani Mtume aliswali na akatoa salamu, akawageukia masahaba zake, alafu hakusema al-Fatiha wala kuomba dua ya pamoja maisha yake mpaka kafa. Watokea wewe waona mwenendo wako wewe ni bora, na waona Bwana Mtume kama vile ima alipitikiwa na haya mafunzo na yalikuwa ni bora sana. Kwa unatokea wewe unakuja na utaratibu wa soko ambao hakuweka Rasul alayhi salatu wassalam. Ndio maana Imam Malik akasema, man ibtadaa fi dini bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Yoyote atakayezusha bid'a yoyote katika dini mwenyewe akaona ni nzuri, huyo amedai kuwa Bwana Mtume alifanya khiana katika kufikisha ujumbe. Hata kama hujasema, lakini kivitendo. Twende katika mfano hai wa kibinadamu. Mfano wewe ni saidia fundi. Saidia fundi, ima fundi mwashi, kapenta. Fundi wako amekuja akafanya kazi ya mlango au kama hii ya madirisha, akamaliza ile kazi fundi wako, wewe ukaja ukasema bomoa.
au hapa anaona pekwe hichi. Moja ya mambo mawili, imma fundi wako hakufanya kitu bora, wewe sasa unataka kumkosoa fundi wako. Katika hilo yawezekana kweli fundi wako hakufanya kitu bora, wewe ukafanya bora. Katika mifano ya kidunia wewe utakuwa umepatia, hata kama fundi wako ataona amefanyaje, amedharauliwa. Au yawezekana fundi ndo alopatia, lakini wewe ni mwanafunzi msogora, usiyekuwa na adabu, mjuaji, si ndio bwana? Sasa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ni maasum, kwa sababu anawafanya yote katika dini ameelekezwa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba dua baada ya swala ya faradhi ya pamoja. Wewe ukaja ukaweka utaratibu wa kuomba dua baada ya swala ya faradhi. Huu sio ufundi mwashi. Hii si mlango huu au dirisha hili. Kufanya kule wewe huwezi kwenda katika moja ya mambo mawili yale tuliyoyatanguliza. Unakwenda kwenye jambo moja tu, kwa sababu mtume hakosei. Wewe maana yake umemkosoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umeona Bwana Mtume akufanya bora, au mtume alisahau, na mengineo mengi. Ndio maana bid'a ni mbaya. Tuelewana vizuri? Haya. Sheikhul Islam ana maneno mazuri, anasema faman qala bil kitabi was sunna wal ijma', atakayetenda au akafanya au akasema bil kitabi was sunna wal ijma'i kana min ahli sunnati wal jamaa, mtu huyo atakuwa ni katika ahli sunna wal jamaa. Wanawazuoni wanaposema hadha aslun min usuli din, nini muradi wake? Jambo hili au hili ni msingi katika misingi ya dini. Nini muradi wake? Muradi wake kuwa jambo hilo limethibiti kwa dalili na ijmaa, kwa maana jambo hilo halina khilafu. Kwa dalili imma Qur'an, imma sunna, au imma al-Qur'an was sunna ma'a, lakini lazima lipate ijmaa. Umeelewa mjaelewa? Kwa ni an-nass wal ijmaa. Maneno ya nani? Tumesoma maneno ya nani? Ya Sheikh nani? Sheikh Ubaid al-Jabiri. Mizanuna, mizani yetu sisi alisema shay'ani, vitu vingapi? An-nass wal ijmaa. Sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah na maneno ya Sheikh Ubaid al-Jabiri, ndio utaona maulama wa ahli sunna ni watu wabobezi sana kwenye kusoma. Ibn Taymiyyah aloishi karne ya 8, maneno yake au waliokuja baada yake kwa miaka zaidi ya 700 wana maneno anayozungumza yanaendana na maulama vile vile wakubwa. Atakayetenda au akazungumza au akaitakidi kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijma', kana min ahli sunnati wal jamaa. Ndio ile man wafaqa an-nass wal ijma'. Umeelewa? Huu ndo msingi. Kwa hiyo tukija tukiyataja yale mambo mengine, maana yake kwa wale watu waliosoma school kuna kitu kinaitwa main point, au sio? Na kusema hivi maana yake points zote zinazokuja Zinaanguka au ziko chini ya main point. Kwa ili mtu awe salafi, awe ni katika ahli sunna, ni lazima aitakidi au atende au azungumze kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijmaa. Kinyume chake, man khalafa alkitaba was-sunnata wal-ijmaa fahuwa mubtadi'. Man khalafa alkitaba wal-ijmaa fahuwa mubtadi'. Man khalafa as-sunnata wal-ijmaa fahuwa mubtadi'. Au kwa ufupi, man khalafa an-nass wal-ijmaa fahuwa mubtadi'. Umeelewa? Ukipengele hichi hapa kitakuwa kimeisha. Haya yanofuata maana yake ni nyongeza ili tuelewe zaidi au tustarehe. Kwa ndio utaona watu wanaambia huyu sio salafi. Kwa nini? Amekhalifu asli katika usuli za dini. Khalafa aslan min usuli. Asli ni nini? Asli ni nasi na ijmaa. Na hii kukhalifu pia tuelewe, wanaozuoni wakizungumza hivi hawakusudii mtu ambaye anatenda maasi. Kuna tofauti ya mtu anayezini na anayesema zinaa sio haramu. Zinaa sio haramu. Zinaa ni haramu bilkitabi wasunna walijma'. Wewe ukasema sio haramu. Sheikh Rabia na maelezo anasema huyu asli hawi ni mtu wa sunna. Hatutaraddad katika hilo. Tutaraddad katika kumkufurisha kabla hatujamsimamishia nini hoja, lakini ni kafiri kwa maneno haya. Umeelewa mjaelewa? Ukisema funga sio wajibu, yawezekana hufungi, umefanya maasi. Lakini ukisema funga sio wajibu, tunasema wewe kama tutakusimamishia hoja tukakinai umesimamishwa hoja, wewe ni kafiri. Kwa hatutaraddad katika bid'a yako kusema wewe ni mtu wa bid'a, hilo nasema hatutaraddad, yani hatusiti siti. Tutaraddad ni kukutoa tu tukakuweka nje ya Uislamu. Tutaraddad mpaka tukusimamishie nini hoja, sababu wewe umekhalif alkitab, Qur'an inawajibisha kufunga, sunna za bwana mtume na ijma. Lakini wewe ukasema talaka tatu kwa mpigo hazituki. Jambo hili ni aslu. Jambo hili ni aslun min usuli din. Kama mmenielewa wanafunzi wa kwanza, ni aslu min usuli din, so asli. Bali haambiwi hata mtu ni mtu wa bid'a, ni masala khilafia. Kwa masala ambayo ni khilafia ndio yanaambua sio asli. Khilafu ambao ni sair, mtu hatolewi katika daira ya ahli sunna wal jamaa. Unaelewa vizuri? Kwa mtu ukisikia hawa wanaotoa watu katika usalafi kwa sababu ya picha, sio kweli. Kama ulimsikia mtu hivyo, ima huyo mtu huyo alikuwa hajui manhaji salafi kama alisema hivyo. Huyo alikuwa hajui. Inawezekana alikuwa na jaziba zake. Au yawezekana wewe wafanya kusudi tu wazua. Mtu anakuwa si mtu wa sunna atapokhalifu nassan wal ijmaa. Ama mambo ambayo yana ikhtilafu baina ulama, na ikhtilafu hiyo ni sair, ikhtilafu ambayo ni mu'tabar, so ile ikhtilafu tadad.
Ikhtilafu au khilafu baina ya dalili na hawa, hizo haziingizo. Ikhtilafu maulidi yafaa ifaa, hizo hazimo. Maulidi ni bid'a. Tumeelewana kidogo hapa. Kwa hiyo watu walitolewa katika daira ya ahlus sunna, wale makhawariji, kwa sababu ya kukufurisha Waislamu kwa dhambi, kwa madhambi. Tumeona Abu Hanifa alivyojinasua katika swali la Ata ibn Abi Rabah, mimi bwana si katika wanaotukana masahaba, wala si katika wale wanaopinga qadari, wala si katika wale ambao nini wanaokufurisha Waislamu kwa dhambi. Mimi simo. Kwa maana yake mimi sio mtu wa bid'a, mimi ni mtu wa sunna. Ndio akaambia arafta falzam. Wale walikuwa jana, nadhani mtu nakwenda vizuri eh? Si ndio? Ibn Taymiyyah na maneno tena haya yanapatikana katika Majmu'ul Fatawa mjaladi wa 3 kipengele cha 346. Anasema tena, man khalafa alkitab almustabin was-sunnata almustafidha au ma ajma'a alayhi salaful umma khilafan la yu'dharu fihi yu'amalu bima yu'amalu bihi ahlul bid'ah. Ibn Taymiyyah anasema yoyote atakaye khalifu kitabu almustabina, Qur'ani iko wazi, imekuja Qur'ani imeeleza jambo wazi, mtu akakhalifu akapinga kaenda kinyume na Qur'an, wasunnata almustafidha, na sunna ambayo ni mustafidha, si ndio? Sunna ambayo hatuna shaka juu ya kusihi kwake hadithi hiyo, au ma ajma alayhi salaful umma, au yale ambayo wamekubaliana salafu wa umma, masahaba watangulizi wamekubaliana juu ya jambo hilo, khilafan la yu'dharu fihi, khilafu hiyo hali ya kuwa ni khilafu hiyo au huko kwenda kinyume huko, la yu'dharu fihi, hapewi udhuru, kwa maana ni khilafu ambayo haikubaliki, la yu'dharu fihi. Fahadha yu'amalu bima yu'amalu bihi, huyu atafanyiwa muamala kwa kile ambacho wanafanyiwa muamala ahlul bid'ah, watu wa bid'ah. Na Ibn Taymiyyah haya maneno yalionukuliwa katika Majmu'ul Fatawa ni maswali yalikuwa akiulizwa, sababu swali andika mwenyewe, wako walioyakusanya. Ina maana ukiyasoma haya yapo katika mjaladi wa 24, kwa sababu ni watu wanawai, ni watu makini. Yale yako mjaladi wa 3, haya volume ya 24, lakini maneno anaulizwa wakati gani mtu atakuwa si mtu wa sunna. Kule amesema atakayesema akazungumza akaitakidi bilkitabu wa sunna na ijma, huyo ni katika ahlu sunna. Hapa anasema atakaye khalif alquran almustabin, sababu wakati mwingine jambo linakuja kwenye Qur'ani afu likawa haliko wazi. Mfano haliko wazi kwa nini, labda kuna ijmal au jambo ni mujmal. La, jambo ni mustabin na sunna sahihi masihi na ijmaa ya salaf. Mtu huyo akakhalifu khilafu ambayo la yu'dharu fihi, atafanyiwa muamala wa watu wa bid'a. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtu akisema hakuna qadar, hali ya kuwa aya inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa an tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akakenda kinyume, hakuna qadar, anabakia kuwa mtu wa sunna, bali ijma' ya salaf juu ya kuamini qadar. Na mifano iko mingi sana.
Pia Ibn Taymiyyah ana maneno mengine, wal bid'atu allati yu'addu biha ar-rajulu min ahli al-ahwa'i, na bid'a ambayo anazingatiwa mtu huyo ni katika watu wa hawa. Mashtahara inda ahli al-ilmi bisunnati, ni lile jambo ambalo limekuwa mashuhuri kwa watu wa elimu, elimu ya sunna, maulama wa sunna, mukhalafatuha lilkitabi was sunna, jambo hilo limekuwa ni mashuhuri kwa ulama wa sunna kukhalifu kwake kitabu na sunna, kabid'ati al-khawarij wal-rawafidh wal-qadariyya wal-murji'a ila akhir kalam, kama bid'a ya khawarij wal-rawafidh na marafidha mashia, wal-qadariyya na wale wanaopinga qadari, wal-murji'a na wale wanaosema matendo hayaingii katika imani. Mtu akishakaamini hata akitenda dhambi, la yadhurru ma'al imani dhanbun, nasema dhambi haidhuru pamoja na imani. Murji'a hawa wote si katika watu wa sunna, hawa ni watu wa bid'a. Kwa tukisema tuyasoma maneno ya Ibn Taymiyyah ni mengi sana, lakini aliulizwa Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, aliulizwa mata yakhruju ash-shakhsu min manhaji salafi salih, ni muda gani mtu anatoka kwamba sasa hivi anaambua huyu ametoka nje ya manhaji salaf? Akajibu, fa idha irtakaba al-bid'ah, mtu akifanya akiingia katika bid'a, wa idha kharaja an manhaji salaf, na akatoka katika manhaji salaf, imma ila tasawuf. Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i ni mwanachuoni katika muasirini wakati huu, aliishi katika, alizaliwa Yaman, aliishi Yaman, mji ambao mnaujua, mji wa Yaman, mji ambao una tasawuf kwa kiasi kikubwa, Mashia wa Zaidia, alizungukwa na bid'a. Kwa hiyo akawa anajaribu kutoa mifano, swali lake limetosheleza, atakayefanya bid'a huyo ametoka katika manhaji salaf. Idha kharaja an manhaji salaf, akitoka nje ya manhaji salaf kwa kukhalifu nini? Nassan wa ijma', si ndio? Akatoa mifano kama vile tasawuf kwa masufi wote akiwemo Mziwanda. So salafi, huwezi kusema wewe salafi kisa mfuata Imam Shafi aliyekuwa wewe sufi. Huwezi kuwa salafi. Bwana yule bwana alisema huyu Abu Khawla kanisaidia sana sababu kasema Imam Shafi ni salafi. Kwa na mimi namfuata Imam Shafi, kwa na mimi pia salafi. Mchezo umekwisha. Hujaelewa. Sababu una akili ndogo sana. Hujaelewa. Na insha Allah taala tutakuja kubainisha kwamba bwana hasomuelewa, hana akili hiyo. Najifanya akiongea ataonekana ana akili nyingi. Wakati wake unakuja insha Allah taala. Mtu tunapita vita tu. Sheikh jana ameniambia, Sheikh Abu Arqam na Sheikh Abdul Rauf ameniambia bwana atakiwa akaziwe. So hivi atakiwa akaziwe, hana adabu. Kwa insha Allah tutakuja kuweka majalis. Kwa baisha sana insha Allah taala. Baisha sana tutakuwekea majalis. Tutaendelea na mengine. Sababu tutarudi ana mengi sana. Kwa kama mbio zake zote labda ataka usheikh wa wilaya sehemu, tutakuja kuendelea na majalis inshallah. Kwa kama vile tasawuf, kwa sufi hawezi kuwa salafi au tashayu'i, akasema Sheikh, au mtu kuingia katika ushia, Shia hawezi kuwa salafi. Au iqamati almawalid, au jambo la kufanya maulidi. Hawezi kuwa mtu salafi, mtu wa sunna afanya maulidi, au mtu anatetea maulidi. Tizama hili jambo atakuwa alisikia Sheikh Abdul Qadir ambaye ni Myemeni naye. Najua yeye amkubali Sheikh Muqbil, Sheikh wake wa Yemen.
Wanaofanya maulidi sio masalafi. Sasa huyu Sheikh Abdul Qadir Kishki akiulizwa maswali kwenye maulidi anani? Ajua ikhtilafu yote nyinyi mwataka kwenda na watu na mshakwenda na maji. Mshakwenda na maji kabisa. Watu mshawapata kwenye mashindano ya Qur'ani, haya mshapata watu kwenye kuozesha watoto mshapata watu mpaka kina Alhadi wamo. Kwenye takharuji ya vijana wenu, graduation za mahadi pia mshapata watu, masufi mko nao ndio wanakuja kutoa nasaha. Nyinyi ndio mshakwenda na maji hivyo. Wanao mashindano ya Qur'ani pia yazaminiwa na benki za riba. Jinsi yani watu walivyochanganyikiwa. Nasikia mashindano ya Qur'an alafu katika wadhamini benki gani vile? Kuna ile Unguja itwaje? Ile sio ya riba. Na mtu mmoja ananiambia mpaka CRDB ipo. Au sio? Wahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Hiyo Qur'ani yasema Allah amehalalisha biashara, ameharamisha nini? Riba. Alafu wadhamini wa mashindano ya Qur'ani watu wa riba. Mshakwenda na maji. Dunia mshaipata kama magari na hela mshapata. Sababu sio kama hampati kitu, tunajua pia ni biashara hiyo. Kwa mashindano ya Qur'ani pia ni biashara. Muhangaike mtangaze na baskeli mitaani, hamna mnachokipata. Sasa mtu anosimamisha moto, arudi, hii ni jumla tunaitiradhia la mahalla laha min al-i'rab. Tunawafunua tu masalafu muelewe, sababu masalafu ni watu waelewa, wako bright, msizanie watu wahusudiwa. Hii ni dini. Msizanie watu wahusudiwa. Hii ni dini ya Allah. Anayesimamisha maulidi sio nani? Sio mtu wa sunna, sio salafi. Haya maneno ya Sheikh Muqbil, au tarhibi bilqawanini alwad'iyya, au kuzikaribisha kanuni zilizowekwa, yani secular laws, kanuni hizi zilizotungwa na watu, manake demokrasia. Kwa hiyo mtu akijiingiza katika demokrasia sio mtu wa sunna huyo. Akiwatetea watu wa demokrasia huyo sio mtu wa sunna. Akiwa ni mwanachama wa chama cha demokrasia huyo si mtu wa sunna. Hata kama watu watamuona mtu wa sunna atajigamba, huyo si mtu wa sunna, sio salafi. Sheikh Muqbil anaendelea kusema au alwala'i dhayiq, au mtu akaingia katika alwala adhayiq kalhizbia, kama vile uhizbia, uchama, ndio uchama wa kisiasa, uchama wa mipira, watu wakafanyana uadui kwa sababu ya chama. Sasa hivi pana uadui mkubwa baina ya Yanga na Simba kwa sababu ya kuahirishwa dabi. Unaweza uliza akajuaje sasa hilo jambo? Labda ingelikuwa naishi ardhini, lakini naishi dunia hii, kuna asolijua hilo jambo? Vyombo vyote vya habari, Vyombo vyote vya habari vyazungumza jambo hilo, watu wagombana, husuma na maneno makali ndani ya Ramadhani sababu ya uhizbia wa mpira, uchama, uhizbia wa mpira wa Yanga na Simba. Hao wote wanaojiingiza huko sio masalafi. Na twajua kuna vijana wanafunzi wasoma katika markazi, wengine mashekhe na wanatimu. Sasa wewe hata ukidhihiri mbele za watu ni dai wa kisalafi, lakini una timu katika timu hizi, Yanga au Simba, wakereketwa na mwatazama mipira kwa siri, wewe sio salafi. Hata watu wakikuona salafi au mwenyewe ukajigamba, sababu umehalifu hizbia, unao uchama wa ukabila. Kama wewe ni mwanachama wa kabila, mwanachama wa urangi, hii kabila hili si kabila letu. Alwala maana ni kupendana.
Alwala dhayiq, ukawapenda na kuchukia kwa sababu ya chama. Kwa chama inaweza kuwa cha siasa, cha mpira, cha ukabila, cha taifa, cha rangi, chama cha kikazi. Kawe ni mkereketwa, akifa Mbondei ndo watu wa mchango, akiwa Mbondei watu wa mchango. Kwa kuna harusi ya Mdigo utoi, hata kama mfanya kazi soko moja. Yule Mdigo. Sasa bwana, mna viongozi wenu wa Bondei, mna viongozi wenu wa Sambaa, mna viongozi wenu wa Kirangi, mna viongozi wenu wa Kichaga. Iko nyinyi mna alwala, kupendana na kuchukiana ni dhayik, kumejibana kwa sababu ya kabila au mji, barabara. Wakwetu huyo, huyo wakwetu huyo. Utasikia na lugha yao, wakwetu huyo. Kwa imamu msikiti fulani akiwa ni wakwenu, basi ndio utaswalia hapo. Akikosea utamtetea kwa sababu wa kwetu. Huo ni ndo alwala dhayiq, ndo hii tunaita uhizbia. Uhizbia wa utaasisi. Taasisi za madrasa, kuna markazi fulani, ikawa watu alwala walbara yao au wala dhayiq ipo kwa sababu ya markazi. Sisi bwana markazi fulani, yule akusoma markazi yetu, yule kadha pale markazi, mbona haji pale markazi, mbona kadha. Kwani markazi yenu ndo msingi wa alwala walbara? Au msingi wa alwala ni dini? Msingi wa alwala walbara ni shekhe wako. Kwa uhizbia huu ndo mkisikia wale mahizbi, mtu aweza akashikamana akang'ang'ana na shekhe wake, kakosea akapatia, yuko na shekhe. Wakati mwingine ni ukabila. Jambo hilo hilo akizungumza shekhe wa Kiswahili mtu haelewi, akizungumza shekhe wa Kiarabu kaelewa, na katumia aya na hadithi zikana ni hizo hizo. Uhizbia upo. Akizungumza shekhe wa markazi yake ndo mtu anakatulia. Akizungumza shekhe sio markazi yake, ana husda, ana wako husda, itakuwa husda. Uhizbia huu upo. Sheikh anasema allati hiya min wala'i dhayiq yuwali min ajli alhizbi, mtu anampenda mtu fulani kwa sababu ya hicho chama, wa yuadi, na anafanya uadui kwa sababu ya chama. Nilimsikia bwana mmoja anamaliza, nitaendelea kesho, nitaweka nukta hapo. Katika haya mambo yanayoendelea, alialikwa futari, futari hiyo iliandaliwa na Yanga, lakini yeye ni wa Simba. Kwa yule bwana ikawa azogomwa, mimi sijui kinachoendelea, lakini naona kwamba bwana anasema kwanza mpira haramu, yule bwana asema mwenyewe. Hapo ndo ambapo sisi mashehe sasa tutumiwa, jamaa asema mpira haramu, wenyewe wanakiri sasa. Mpira haramu. Mtu anakosa muda wa swala, akatoa hoja hiyo sababu ya mpira. Sasa mambo ya haramu, mimi alikuwa futari na nini? Umeona? Kwa watu walitakiwa pia hao wengine asende kwenye futari aloalikwa, kwa sababu imewekwa na nani? Na Yanga. Ndio watu wanafanyana uadui, wanapendana kwa sababu ya hizbi. Huu ni uhizbia. Kwa watu wa mipira bwana, hamumo katika manhaji salaf. Maana macheka mpo wengi humu. Mko wengi. Kama hii Dar es Salaam hii ndio sio mchezo. Nasallallahu salamata alafia. Mimi nitaweka hapa inshallah.